Yes, kwenye Fresh News leo tumemuweka kati mtu mzima Q Chief, sisi tukajinyanyua tukamfuata maskani ambayo yupo na tukapiga naye story nyingi sana. Kuna vingi ambavyo mimi natamani nivifahamu kutoka kwa mkongwe huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania, mtu mzima Q Chief. Cha kwanza Chief, ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwako, nimepita leo kwenye page yako ya Instagram, nimeona una followers wachache tofauti na jina lako, yani jina kubwa alafu page kama imelala hivi. Mshikaji wangu, what's going on? Kwa nini page iko hivi? Nini kinaendelea na mikakati yako ikoje juu ya page yako ya Instagram na mitandaoni kwa ujumla?
Wakati mwingine kama sina content ya msingi ya muhimu, huwa naona sina sababu ya kupost, kwa sababu like everybody is posting na wewe uonekana umepost. So wanajaribu kukusanya matukio yangu like monthly au weekly. Sina mambo mengi, lakini naamini kulikuwa kuna udhaifu sehemu na mapungufu ambayo pia nayafanyia kazi, na so far as I'm speaking, my account is starting to be activating, na ukiingia kwenye official Q Chief page yangu utaona hapo, ukibonyeza link kwenye bio, ukiingia kwenye bio yangu utabonyeza link unakutana na mzigo hapo. Kwa hiyo we are working on it, na niko na timu kubwa nyuma, nimeongeza pia timu ya watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wana uzoefu katika hii kazi. Na hapa katikati mimi nilikuwa na matatizo ya kifamilia, nilikuwa na ndoa, nilikuwa naoa, of course nimeoa. Kwa hiyo unajua lazima utake time kabla ya kuoa na wakati umeshaoa kuna wakati wa ku make decisions. Kwa hiyo sikuwa sana karibu na studio, sikuwa naingia studio, na ilifika kipindi mpaka ama akananiambia, "Bro, hivi mbona kama hutaki studio hivi?" Na I was like, "No man, kuna vitu vinaendelea chini ambavyo kibinadamu kama mwanadamu ambaye anatoka into situations, I need to settle, I need to sit down and relax." So nilipobahatika kupata simu kutoka kwa Kasim kwamba kakako Makochale anakusalimia, kaambia, "Bwana Kasimu Mganga, mimi mwenyewe huyo mtu namtafuta ni miaka zaidi ya 14 sijakutana naye." Kwa hiyo first it was a moment, kwa sababu alipiga hits zangu zaidi ya sita saba, ni producer ambaye ananifahamu vizuri. And this time nikaja kutana naye, nikakutana na pia nikakutanishwa na Daxo ambaye ni mdogo wake. Kwa hiyo energy niliyotoka nayo huko na kukaa na watu ambao wanakuambia, "You know, you are a big artist, lakini kuna mapungufu somewhere ambayo ukija ukikaa chini na kurealize na kuagree unaweza kumove kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa, kwa sababu tuna imani na wewe." Kwa hiyo we took about a month kaa chini pamoja kabla ya project kuzungumza, na lengo ilikuwa ni kufanya album, kwa sababu it's been 16 years sijafanya album, na nimeona wadogo zangu wanafanya album, nimeona some few artists ndani na nje ya nchi wanafanya albums zinaenda vizuri. So kote nilipokuwa napita nilikuwa najaribu pia kuangalia wanafanyaje fanyaje na how is the impact. Apart from the impact, how do they make money? Hizi platforms zote, digital platforms, how do they negotiate and stuff like that? And then nijivue nirudi sasa katika uasilia na kuwa mfanya biashara. Kwa hiyo there was a lot in the middle. Niombe radhi kusubira, lakini pia tulijaribu kutumia hekima na busara. Kwa kipindi hiki ambacho kuna corona, ni janga ambalo kidunia nzima, unajua it's an international crisis. We've lost a lot of people, a lot of families, vijana wengi, wazee wetu. Na naona mwamko wa uelewa wa huu ugonjwa. Kwa hiyo wakasema kwamba bwana, tupeleke hii ngoma at least kidogo haija balance kwenye huo ujumbe, lakini ni kipindi ambacho kila mtu yuko attention, unajua. Kwa hiyo sio mbaya tukaanza na hii alafu EP itafuata. Kwa hiyo kwenye EP ni kasi yangu sasa, kwa sababu tayari nina projects kadhaa ambazo I'm working on, na najaribu pia kukaa na directors wawili watatu ambao tumezungumza nao And they're willing to do these videos, zisije tu hivi hivi. Lakini meanwhile album iko asilimia 40, niwaambie tu kweli, and I'm expecting to take some little time ili kufanya album ambayo ina ubora, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Winko. Nimebahatika kusikiliza albamu yake na muogopa sana, kwa sababu amenifungua kufanya hiki. Nadhani nisingesikiliza nisingefanya katika ukubwa huu au kwa nafasi hii au kwa uwezo huu ambao mimi nimeweza kwa uwezo wangu. Nikisema kwa ukubwa simaanishi ni nyimbo kubwa, namaanisha kwamba kwa uwezo wangu. Lakini Winko nikisikiliza project yake nimekuja kugundua kwamba we have some chemistry na ni lazima nimsikilize sana ili nipate uzoefu zaidi.
That's right. Tukiachana na ukongwe na nini na nini, una ngoma yako ambayo umetuachia kwa sasa, ambayo katika msimu wa COVID-19 wewe ukaona isiwe kesi, tuendelee kuenjoy nayo japo ina mafunzo makubwa sana. Just tell us about this project mzee. Hii project ni project ya aina gani? Inafanya nini? Mimi nimeona video by the way na nimependa ile connection ya ambayo umetukumbusha kipindi hicho, video yako ya nyuma umekuja umeunganisha na sasa bonge moja la ubunifu na vitu kaa hizo. Tuzungumzie hii project ya sasa Chila.
Wewe umependa hiyo kitu
Nimeipenda sana.
and you think kwamba there is some creativity that is done, si ndio?
100%.
Then that's not me, that's the director.
Okay.
Kwa hiyo if it's a compliment then irudi kwa director X ambaye amefanya kazi kubwa sana, ni upcoming director ambaye amefanya kazi ya Mr. Blue, amefanya kazi ya some few upcoming artists, lakini the very first moment I laid my eyes kwenye picha yake nikagundua kwamba kuna vitu kadhaa tu anahitaji. Na mimi nilikwambia ukiniamini, unajua katika hizi kazi kitu kikubwa sana ambacho watu wanakariri ni mapito, lakini kama tunarudi katika misingi ya kuweka imani, kuna vipaji vingi sana kule chini ambavyo leo hii vimekwama na vingetamani kusogea na kurekebisha makosa, lakini kwa sababu ya makosa makubwa ambayo watu wamejaribu kuya infrastructure, I can say that, and bring manufacture to their own on reason. Sometimes inawademoralize vijana wengi sana katika nchi. Kwa mimi nilichukua nafasi hii sio tu kumpa nafasi, lakini nilimuona yeye mwenyewe ana nafasi, kwa hiyo hakuna nafasi ambayo nampa. And today he wakes up in the morning and like, yo brother, you have changed my life in a second. I was like, no, I didn't change your life. You put yourself in levels. Sijakwambia uweke gari ya kifahari, sijakwambia tufanye vitu vikubwa. Stay alive, stay to the content. Kaa hapo hapo. Stick na Mtanzania. Feel what you do, penda unachofanya, jiamini. Iko Mungu na malaika. Iko Mungu na malaika, tumtangulize ili tafika tu kwa wenyewe. So these are the results, as you can see. There's a good response. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru timu ambaye kwa namna moja ama nyingine nimeweza kukaa naye, kwa sababu kabla ya video we had some several meetings, na uzuri kwa Charlie hapa bana, wanakuja kila aina ya watu wenye upeo tofauti, and that has changed something.